Kwa mara ya pili baada ya miaka 16, Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika tarehe 17 na 18 mwezi Agosti mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo pia itapokea wenyekiti wa jumuiya hiyo. Mwanahabari wetu Agnes Almasi anaripoti.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema hayo katika mkutano ulioshirikisha wakuu wa vyombo vya habari, wamiliki na wahariri, ambapo amesema mkutano huo utatanguliwa na vikao vya awali kwa ajili ya maandalizi vitakavyoshirikisha wadau na taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi pamoja na maonyesho ya biashara.
Na mkutano huo utatanguliwa na vikao vya awali vya ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri wa SADC kuanzia tarehe 9 au 9 hadi tarehe 16 au 16 Agosti mwaka 2019 au 19. Aidha, kutakuwa na maonyesho ya wiki ya viwanda, wiki ya maonyesho ya viwanda kwa nchi za SADC yatakayofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26 Julai 2019.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amewataka wananchi kuchangamkia fursa ya ujio wa wageni zaidi ya 1000 katika mkutano huo, huku akitoa taarifa juu ya ujio wa Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC.
Tuna ugeni mkubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyeji wake, ambapo kesho tutampokea. Bado wakubwa zetu wanaendelea kufuatilia, lakini mategemeo ni muda wa mchana ambapo ataingia kwenye mkoa wetu, kwa maana nchi yetu, na atakuwepo kwa ziara ya siku mbili. Tumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ilivyo ada na kawaida yetu, kwa sisi ndio tumepewa heshima ya kwenda kuwapokea. Kwa tutaongozana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyeji wake mpaka airport. Kwa tujitokeze kwa wingi.
Akitoa salamu za shukrani, katibu wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini MOAT Henry Mhanika ameomba wizara na taasisi kuwashirikisha wamiliki na wakuu wa vyombo vya habari katika shughuli mbalimbali.
Tukio la leo tunalishukuru sana na tunasema kwamba uwe ni mwanzo wa kuwashirikisha wamiliki na wakuu wa vyombo vya habari, hasa yanapokuja matukio makubwa ya kitaifa. Lakini sio tu hilo, kwamba ushirikishwaji huu uweze kuendelea na uigwe na wizara nyingine.
Mkutano huo wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC utahudhuriwa na viongozi wa nchi 16 zinazounda jumuiya hiyo. Mara ya mwisho nchi ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo ilikuwa mwaka 2003. Kutoka ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, naitwa Agnes Almas.